Goli namba 2 kutoka lile la Ken Gold.
Hii namba moja, haikuja namba mbili.
Kwa hiyo namba 1.
Sasa wewe ile imefunga katikati ya uwanja. Hili imefungiwa nyuma ya uwanja, yani mbali kabisa na katikati ya uwanja.
Ndio.
So hili linakuwa goli la tofauti, yani yamefungwa magoli mengi sana.
Ndio.
Hili goli tofauti. Hili ni special kabisa.
Babu Zaka, mechi sita kwenye uwanja wa nyumbani, mechi za mwisho za ligi kwenye uwanja wa nyumbani zote mmeshinda kwa 100%, lakini pia mechi ijayo mnaelekea mkoani Arusha kuikabili Coastal Union. Mipango yenu na malengo yenu ni yapi?
Mipango na malengo ni kushinda. Hiyo ndio mipango na malengo ni kushinda tu. Sasa tunashindaje? Ni kazi hiyo ya mwalimu, atabidi atengeneze timu yake vizuri, aweke mikakati ya uwanjani, namna gani atapanga kikosi chake, namna gani ataiandaa timu kuelekea mchezo, hilo jambo lingine. Lakini klabu kwa ujumla malengo yetu ni kushinda huo mchezo, kwa sababu malengo ya klabu ni kushinda kila mchezo unaokuwa mbele. Inaweza katokea situation nyingine msishinde, lakini hayo mengine sio malengo ya klabu. Malengo ya klabu ni kushinda tu, na huo ni mmoja wa mchezo wapo ambao tunatakiwa tushinde.
Ni ngumu sana kuchukua alama tatu hapa kwenye uwanja huu wa Azam kwa timu yoyote ambayo inakuja hapa kwenye uwanja huu wa Azam. Tumeona Azam ikiwa kwenye uwanja wa nyumbani inakuwa ni Azam ambayo inahitaji kweli alama tatu. Unaweza ukazungumziaje kwenye hiki Zaka? Azam ya hapa Chamazi?
Labda niwaambie ndugu waandishi, niwaambie duniani wanasema hizi era hii zama tuzazo ni AC eh? After Christ. Hii ndo baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Baada ya kuzaliwa kwa Yesu na kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, hakuna uwanja ule kuwa mgumu kwa wapinzani kama Azam Complex. Huu uwanja tumeanza kuutumia Agosti 20, 2011, mechi ya kwanza. Tunaongelea ni 2025. Sijui miaka mingapi imepita, nyinyi mtanisaidia. Kuanzia mwaka 2011 tumepoteza jumla mechi 8 tu hapa. Mashindano yote, jumlisha mashindano yote tumecheza, mechi 8 tu hapa tumepoteza. Mechi za ligi 5, mechi 3 za CAF, mechi moja ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Na mechi moja katika hizi mechi mbili za CAF tupoteza mechi moja tutolewa kwa penalti. Na sio kwamba tulipoteza mchezo huo, tulipoteza kwa sababu ya aggregate. Unafahamu iko hivyo. Kwa hiyo huo mchezo wenyewe ulisha dakika 90 tumeshinda. So tukaenda kwenye penalty, lakini kuna mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports tucheza na Mtibwa hapa tukatolewa. Tukawa tumetolewa. Kwa hiyo jumla zinakuwa mechi 8. Hakuna, tafuta uwanja wowote duniani, tafuta uwanja wowote kwamba kwa kipindi cha miaka yote hiyo mechi 8 tu umepoteza nyumbani, haijawahi kutokea. Na nadhani inabidi ingie kwenye kitabu cha rekodi cha Guinness. Yeah.
Rekodi
Kwenye kitabu cha Guinness cha rekodi. Guinness Books of Record. Sio unafahamu Guinness Book of Records. Yeah, hii inatakiwa ingie.
watu walikuwa hawajui hili.
Watajua tu. Yani watajua tu, yani kwamba hakuna timu ambayo nyumbani kwao inatumia vizuri uwanja wa nyumbani kama Azam FC duniani. Wao Real Madrid, Manchester United, sio nani. Kwanza Manchester United uwanja wao sasa hivi ni theater of, ilikuwa zamani Theater of Dreams, sasa hivi Theater of Nightmares.
Kwa hata wale bado hawajafika hapa, utegemee wachache.
Wajipange tu, wajue, yani wajue kwamba wanakwenda sehemu ngumu sana kuicheza. Sehemu ngumu sana. Sio kwamba hatufungwi. Ndio maana nasema tumefungwa mechi 8, lakini ni sehemu ngumu sana kupata ushindi.
Kuna namna mechi ya Pamba ilipunguza labda chochote labda kwenu kwenye mbio hizi ambazo mnazi.
Ya, ilitupunguzia point 3, tulifungwa. Ukifungwa lazima kuna kitu kimepungua. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, maumivu. Yaani ilitutia unyonge, ilitutia maumivu kwa sababu tulikuwa tumeshinda, tunataka tushinde zaidi na zaidi na zaidi. Ilikuwa ni yani hatukutarajia kilichotokea. Sio tu kwa sababu tulifungwa, lakini kilichotuuma zaidi ni performance yetu wenyewe. Hatuperform vizuri kabisa. So ile kitu ilipiga kengele ya tahadhari kichwani kwamba kuna kitu lazima kibadilike kwenye timu. La sivyo mnaweza mkaenda kubaya zaidi. Nadhani mwalimu aliona na amefanyia kazi na ataendelea kufanyia kazi kidogo kidogo, kila kitu kitakaa sawa sawa.
Babu Zaka, kabla ya mchezo kuna statement uliandika, unaenda kucheza na timu yenye herufi tatu, hivyo uliomba umma wakusaidie kuombea.
Yaani ngoja kwanza nini?
Yaani kuna ile tuliweka, unaenda kukutana na timu ambayo inadhaminiwa na herufi tatu.
Mechi hii?
No, mechi ile lakini ukawa umeomba watu wakuombee.
Ah, yale ya ishapita, achana nayo. Achana nayo, ishapita.
Yaani tuachane.
Achana.
Tuzungumze kiwango cha Zidane ambaye amekuja kurudisha mchezoni mara tu baada ya kufanya hesabu. Pengine imekuwaje?
Wewe unamjua Zidane? Unamjua Zidane? Anaitwa Zidane kwa sababu ya Zinedine Yazid Zidane Zizou. Babu Kipara. Na alipewa jina kwa ajili hiyo hiyo ujue. Baba yake alikuwa shabiki sana. Sio kwa ufundi.
Unazaliwa tu fundi tena wewe? Wewe ukizaliwa tu kwa sababu ni jina lake kabisa, yani baba yake alimwangalia Zizu akasema mimi nikipata mtoto huyu. Nikipata mtoto hiki kipara. Akapata mtoto ndio huyu hapo namuona huyu. So lazima ana uzizu fulani hivi. Na tutaendelea kuuona sana. Kidogo kidogo tunakuja kwa sababu ni kijana mdogo ametoka tu academy, timu aliochezea pia ndogo kidogo, kwa hiyo amekuja kwenye timu kubwa. Kuna vitu vingi kwanza kuadapt mazingira ya timu kubwa. Timu kubwa ina mambo mengi sana inahitaji kutoka kwako. Ile dakika 90 mnaziona mtu anacheza pale uwanjani ni mambo ya mwisho anamalizia, lakini huku nyuma kuna mambo mengi sana anatakiwa afanye. Sasa kuna vitu ambavyo hajawahi kukutana navyo, kuna vitu ambavyo ndo amekutana navyo lakini sio kwa kiwango ambacho anakutana nacho sasa. Unajua jambo lingine ni kwamba mechi ya Azam FC sio sawa na mechi ya Dodoma Jiji. Yaani yule mpinzani anayekwenda kucheza na Dodoma Jiji kamba za viatu hakazi kama ambavyo anacheza na Azam FC. Unafahamu eh? Kwa hiyo lazima hivi vitu atakutana navyo. So ana muda wa adaptation. Ndio maana tumempa mkataba mrefu. Mtatuuliza hili swali baada ya mkataba wake kuisha. Sio saa hizi. Haya maswali kuhusu huyu kijana tutajibu vizuri mkataba wake uishe.
Miaka mingapi?
Miaka 5 na nusu.
Mmekuwa mkiwachapa wachezaji miaka mingi. Siri ni nini Zaka?
Hapana, hakuna siri, ni malengo, yani matarajio kwa mchezaji. Unakuwa umeshajiridhisha kila kitu kwamba huyu mchezaji uwezo anao, umri wake unaruhusu. Kaa naye tu muda mrefu. Sio kila baada ya msimu miwili mnakaa kujadili mkataba. Sio jambo zuri sana kwenye, unataka stability kidogo. Kwa hiyo tumeitaka hiyo kutoka kwa
Zaka, umekuwa mkipandisha sana wachezaji katika flanks. Yaani wachezaji wenu wengi sana wanaocheza katika eneo la mabeki wa pembeni wamekuwa na unawapandisha sana na wamekuwa na advantage kwenu.
okay.
Tumemwona juzi, tumemwona Ashraf kutoka academy kuwa promoted katika timu.
Yaani kupandisha kutoka academy kuwa promoted kwenda kwenye senior team. Okay.
Juzi tumemwona Ashraf, tunamuona Mzembe ambaye ameondoka, I believe akirejea timu yake ipo.
Wewe unajua mpaka mzembe wewe mtu mbaya sana.
Tumemwona kijana ambaye Ashraf ambaye sisi wengine tunamuitaga the mastermind, jitu lenye kazi yake. Yaani kuwapandisha vijana, kuwapa nafasi sasa katika fullbacks. Ni kwa nini mmewekea sana katika fullbacks? Kwa sababu nikiangalia under 17 haina fullbacks ambao mko nao, under 20 na haina Ashraf ambaye amepambana, mmempandisha.
Ni wamekuiva, yani ni kwamba tu zamu yao imefika hawa, lakini sio kuna kitu special kwa fullbacks peke yake. Ila kwa mfano sasa amepanda Ashraf, kuna uhitaji kwenye fullback. Tulikuwa na fullbacks wanne wakati ligi inaanza, lakini ametoka Cheikh Sidibe ametoka, umeona? So tuna pengo ya fullback mmoja ili tuwe na wawili, tuwe na ile pair. Chilambo ni fullback anaweza kucheza kote kote. So kwa kipindi hiki tutataka advantage yake kama ashindane na Msindo huku, alafu upande wa kulia ambako yuko Lusajo atakuwa peke yake. Kwa hiyo ndo bwana mdogo atakuja, tuwe na watu wawili pale katika kila upande. Ya kwa kipindi hiki imekuwa kwa mahitaji haya kipindi hiki. Lakini kwa maana ya kupandisha wachezaji wetu, sisi tulikuwa tupandisha wa kila aina. Yaani katika nafasi zote anayekuweka tayari, anakuja, anapanda, anapewa nafasi. Kama senior timu imekuwa kubwa sana kwake, basi anaweza kaenda kwa mkopo sehemu akapata uzoefu zaidi aje. Unaona kama Pasco hajawahi kwenda kwa mkopo. Lakini ukiangalia wengine kama kina Bajana wameenda kwa mkopo, kina Yahya Zaidi wameenda kwa mkopo, wengi wa kina Lusajo wameenda kwa mkopo, wengine wameenda kwa mkopo. Kwa hiyo kama unakwenda kwa mkopo au unapanda moja kwa moja unaingia timu kubwa, hiyo inategemea na wakati.